Mwanamke sio kuwa na keki na maziwa. Ni kwamba wewe ni msaidizi. Wazo la Mungu kusaidia maono ya Mungu yaweze kutimia. Kwa mwanamke akijua nafasi yake, mawazo ya Mungu, fikra za Mungu, maono ya Mungu hutimia. Lakini likiwa ni pumbavu pumbavu halieleweki, mtakorofishana hapa, mtavutana. Hello? Haujambo mwanangu. Sasa mwanamke asielewa. Sasa mbona ulimshika vile? Alafu ile binti mbona hajavaa kikwapa? Mbea mmoja leo. Wale wawili. Sasa haya mwanangu. Kanatoa tabasamu kuliko yeye. Unaona nasikia? Ni mbea mmoja anasema yaani wale. Maana yanaendesha watu ni mama ngapi dunia? Ngono. Unaona nasikia? Wazo, the urge for sex and the desire to be important. Na ile hali ya kutaka kuonekana ni wa muhimu. Ndio maana mtu akikubeza unasikia vibaya na mdharau. Tunataka uheshimike. Ni mama ngapi tu? Sasa anatoa tabasamu na Yesu single. Sasa akiona hivyo anasema hapa ndio. Sasa. Hello. Nini? Sasa kinachotokea anakuja kuweka beef na huyu. Wangapi wanasikia? Sasa huyu anajua huyu hapa amebeba kitu cha kwake. Wangapi wanasikia? Sasa huyu hajaokoka kwa ajili ya mtu. Aliyemwokoa ni nani? Yesu. Anasema hilo kanisa hawapendani. Penda kwanza. Anasahau upendo wake wa kwanza kwamba ni Kristo anapenda. Ila waokoe hawa, waombeni wanaoomba. Sasa mnaudhiwa na vitu vidogo vidogo vinasababisha msibarikiwe. Inawezekana huyu huyu alikuwa anaongea vile, huyu alikuwa anamuelezea maono akamfurahia. Sasa huyu anaijua baba yake na mama yake ni wapi. Ngapi nasikia? Kwa hivyo huyu pamoja hao wana upako. Wangapi nasikia? Hawana hela. Lakini neno walilonalo upako huo ni kusababisha huyu ana hela. Alafu zile hela afanye awashirikishe naye. Mkufunzi na mshirikishe mwalimu wake katika mema. Sio nimepata faida. Leta faida tugawane. Hiyo ni Wagalatia 6:6. Wangapi mnanielewa hiyo? Hizo ni kanuni. Sasa shetani pia ameweka kanuni zake zinaitwa nini? Ulimwengu. Utavuruga kila kitu. Utasababisha ile roho ambayo kuwepo sasa ingie kwa mmeo. Wangapi mlikuwa shule za msingi? Wangapi waliwahi kuchapwa kwa sababu ya mapenzi? Wanawake. Wangapi waliwahi kuchapwa kwa sababu ya mapenzi? Yaani walimu wanasema, huyu anatembea na nani? Wangapi? Hello? Si ndio? Inabidi sasa mseme tuhalalishe. Kwa nini wanatusema? Tuhalalishe. Inaeleweka fika? Ni hila zile za shetani. Anafanya hivyo kwa sukuma kwenda kwenye uharibifu. Inaanzia na wapi? Ndio maana Yesu akasema nimeleta moto. Tawafitinisha watu wa karibu na wa karibu. Adui za mtu ni wa mtu, ni wa nyumbani kwako. Sasa adui yako unatakiwa umpende. Kama wa nyumbani unatakiwa uwapende sasa. Sasa utawapenda, utawanunia. Ukisha nuna, uzima uko kwako. Unakaa katika mauti. Hiyo na waraka wa kwanza 3 mstari wa 14. Anasema nasi tunajua tumetoka mautini tumeingia uzimani kwa sababu tunapenda ndugu. Maana usipopenda ndugu unakaa mautini. Kuna watu wengi wanakuja waombee wakati hawaenendi katika pendo, wameshikilia ndugu zao. Huwezi kupata upendo. Unashangaa watoto wako wanaugua mara kwa mara, wewe unaugua ugonjwa huu unatoka na kuja hii. Yaani inaitwa nini ugonjwa huu? UTI isiyopona, kichocho isiyopona, sijui nini isiyopona. Kwa sababu kuna ndugu walikuumiza ukiwa mdogo na uchungu ule ukawa ndani, na wewe unajua umeshasamehe kwa sababu umeshaokoka, lakini ndani yako imekuwa kichuguu. Sasa ukiweza kusamehe, huwezi kusamehe, huwezi kutoa msamaha, huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Kwa lazima uwe nacho kwa kufanya kujisamehe kwanza, kusema na nafsi yako, kwa sababu nafsi ndio inatenda dhambi na nafsi ni mwongo, inaitwa moyo. Kwa lazima usemezane La Yesu. Najiachilia, sijishikilii tena. Maana ukifanya vile unajishikilia wewe. Ndoto zako ni za watu waliokufa wa zamani. Lakini unasema mbona nimeokoka? Unashangaa vidonda vya tumbo vinakuweko. Unashangaa ukifanya kitu, una juhudi ya kufanya kitu, lakini huoni maendeleo. Pesa unazipata lakini huzioni. Na nyinyi mnajuaga prophesy. Hapa ni kwa watu wenye akili. Inawezekana naongea na wewe. Hello? Kwa utazunguka kule na kule, mbona haitoki? Utakuwa kama Yeremia. Mbona kidonda changu hakiponi? Mungu utakuwa kama kijito kidanganyacho, maana wakati wa masika kimejaa, wakati wa kiangazi hakuna nini. Wakasema tafuta kilicho thamani katika kibofu. Hawa waliokutendea haya walikusaidia, walikujenga, ila kwa mtazamo wako unaona walikuwa nakufanyia mabaya. Kaulize Yusufu aliuzwa na ndugu zake, tena walimdumbukiza shimoni, lakini soma mwisho, anasema sikuwa na neno na nyie, ni iwe badala ya Mungu. Nyie mliniwia mabaya, lakini Mungu alitaka mema. Akawalisha hata baba yake baada ya kufa, aliwalisha akawalinda na akawapa na agizo, kama nitakapofariki najua Mungu atakuja kuwatoa katika nchi hii, msiwache mifupa yangu katika nchi hii, maana mifupa yangu ikiendelea kuwa katika nchi hii, nchi hii itanawiri, itastawi. Muipeleke mkailaze kule baba amelazwa, ili muendelee kuwa matajiri. Alitambua. Sasa unashangaa kuna saa unaona watu waliokufa zamani, lakini waliweza kukulea na unasimuliwa tu, labda uliona picha wakawa unasikia. Maana Mungu anakuonyesha hao walikuumiza, ndio maana roho ya mauti imekuvaa, ndio maana unaona nao. Lakini saa zile utakapokuwa pendo, utatembea katika pendo, kupenda Mungu, unawasamehe kama walishakufa, unaachilia. Kuna roho nyingi. Kuna siku nilikuwa natembea na Bwana Yesu kwenda kuzimu. Wangapi wanasikia? Kuzimu ndio pale ambapo roho za watu ambao hawajamwamini Yesu wanaenda au wakakufa wanaenda. Nasikia baba? Nashangaa. Anaambia, unaona hayo mashimo? Yaani kuzimu sifikiri watu wanakaa holela. Kuna shimo nakaa. Na kama ulikuwa mwizi unataka kuiba tena. Na joto linapita hapa, likipita huku linababua, yaani kama una mwili mwingine kule inababua, inatoka. Ungawa unasikia? Inapoenda chini huko ngozi inarudi. Inarudi tena nyama. Inaenda chini. Huko inakopita inababuka, inatoka. Ndio inasikia joto sasa unataka angalau na hakuna chozi linalotoka. Ni joto alafu kwenye kashimo. Kwa sababu una roho ya shetani. Na shetani yuko shimo ambalo halina mwisho. Kwa kuzimu shetani hayupo. Unaona unasikia? Ni roho za watu walioasi nani? Yesu. Paradiso haipo tena. Siku ile Yesu alipokufa alishuka akatoa watu paradiso, ndio waliofufuka wale. Alafu akaenda shimoni, kuzimuni. Alienda kuzimuni akahubiria zile nafsi zilizoasi tangu wakati wa Nuhu. Waliokubali pia walifufuka na wakaonekana. Sawa? Mathayo 27:53 kuendelea. Sasa ndipo akashuka shimoni kwa Lucifer. Kuna sehemu ngapi hizo? Kwa nini haipo paradiso? Kwa wote wanaomwamini Yesu wakifa wapi? Mbinguni kwao. Imeeleweka? Jamani, hili linaeleweka vizuri? Good. Sasa hello, nikashangaa nikasema kwa nini? Sasa hizi roho bado zipo huko. Kwa nini? Zimeshikiliwa pale na watu walio hai. Zimeshikiliwa. Ndio, hazijaruhusiwa. Kwa okay. Achiliwa tutaona. Marehemu anakufa, anakuachia una deni. Yaani una deni lake anakudai. Unafikia hapo unaenda wapi? Kuna vitu fulani sio kanuni za Mungu zinatesa watu. Sasa ili utoke katika hilo, anasema najua nimetoka wapi? Mautini. Nimeingia wapi? Uzimani. Kwa nini? Sasa unapenda, unaamua kujisamehe, alafu unasamehe. Hivi unaposamehe unaongea na nafsi tena, maana ndiye ameshikilia. Nafsi kiumia, matokeo yake yanaonekana kwenye mwili. Ndio maana kusoma Zaburi ya 103 anasema, e nafsi yangu umhimidi Bwana, ukumbuke fadhili zake, wema wake aliyokutendea, si ndio? Yeye akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa dhambi iko wapi? Kwenye nafsi. Magonjwa yako wapi? Kwenye nafsi. Na nafsi inafananishwa kama damu, kwa inaenda kizazi baada ya kizazi. Ndio maana Yesu ilibidi amwage damu.
Mauti. Hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Yeye asiyependa ndugu ni muuaji, na mnajua wauaji hawana sehemu katika ufalme wa nani? Wa mbinguni. Ndio maana mimi nikiona watu wanagombana alafu wanasema wameokoka, inaniumizaga, nasema kweli hawa wanaelewa? Unajizuia. Sasa shetani anachokifanya pale pale kwenye familia yenu, kama ni mwanaume liko basi, kama ni baba lani likali kama nini, wangapi wanasikia pilipili afadhali. Mnakuwa watoto wenye uchungu. Sasa ule uchungu, maana Biblia inasema hivi, nyie wa baba, nyie wazazi, msichokoze nini watoto wenu, maana uchungu kisha kaa, shetani anapata nafasi. Hata ndio unashangaa mtoto anasema anavuta bangi, lakini familia yake ukiangalia ina ustaarabu. Sasa ni wa mchungaji. Kwa kisha jisamehe kwa kunena, unajisamehe kwa kunenea nafsi yako. Alafu katika kusamehe unataja kama mtu alikuumiza, unasema kabisa aliniumiza 1 2 3. Nilimpenda, nilimwamini, tulikula naye, tulishiriki naye, tulienda kanisani. Angekuwa ni mtu mwingine basi ningesema, lakini huyu hivi aliniumiza, nawe Mungu uliona, lakini sasa namwachilia. Wewe nakodia, nakuachilia, nakusamehe. Wanawake wengine wana uchungu wa mpenzi wa kwanza aliyembaka. Maana zile hujui, leta bwana, unataka sitaki. Haya ameshachemka. Kaka. Hii nini? Bado nayo. Ukio sasa katika siku zako za hedhi unashangaa ukiwa kwenye siku zako sasa ndio maumivu kama mwanamke anatoa nini? Ana mimba. Umeshikilia. Kwa makini, mapepo ya aina ya kutoka kwenye maji yanachukua sura za watu, zinakuja kwa sura za wapenzi wako waliokupitia au wazee au nini, wanakuja kulala na wewe na unaloa kabisa. Tumalize. Alafu sasa kama umeolewa, chochote mtakachofanya, mkiongea tu kidogo mnang'aa kando. Hakuna kuelewana ndani ya nyumba. Hakuna kitakachostawi katika nyumba. Utajikuta kwa mwingine kule, ukienda mashine inafanya kazi, lakini huku kwake dakika ngapi? Hata ufanyeje, uinue ufanyeje, hakuna. Imekufa na mtu anataka usingizi. Majini. Na huyo pia namna hiyo. Sasa kwa sababu umempa nafasi na mnafungishwa na ndoa za kipepo, ndio unakuta sasa watu wanafarakanaga. Wao kanisani wamevaa sare, lakini nyumbani hawasemezani. Sasa hiyo ni mbinu ya shetani, kwa sababu watu wengi hawajui. Wako tu, mpendwa, vumilia. Shetani havumiliki. Hata mbinguni hawakuvumilia, walimtoa alafu hakuwa na nafasi tena. Na Yesu akasema, na Roho Mtakatifu anasema usimpe ibilisi nini? Nafasi. Na Yesu akasema hana kitu kwangu. Kama hana kitu kwa Yesu, hana kitu kwako. Sema shetani hana